Going to say something different first. I have the feeling that someone has put money on the head of Morrison. And the first one who can injure him, he gets a bonus. But I think that's completely wrong. Because when I see the opponent playing, they played 60 minutes on a tempo of an old woman. Morrison comes in and he gets kicked 5 times. So I have the feeling that we have to protect some offensive players and not to let them kick or be kicked. Football is to enjoy people, it's not to kill or to break people. That's the first thing I want to say about the game. Secondly, the team performance and how we played today was a bit different but good. Very satisfied about the clean sheet, the score of course, but especially about the energy that everyone has brought in. And the third thing about Yanga, that's in 2 weeks. First, it's international break. We enjoy the win today. And Yanga, that's not for now. That starts on next week, Monday.
Kumbukwe kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba ambako Simba alipata ushindi wa goli 4-0 kunako uwanja Jamhuri Dodoma, makao makuu ya nchi. Ulichezwa mpira mzuri sana, kiwango bora sana, lakini kwenye mchezo huu ambao inakumbukwa kwamba Bernard Morrison aliingia akitokea bench na kuweza kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Dakika chache tu alizoingia uwanjani ilikuwa shughuli kweli kweli, kutokana na rafu alizochezewa kama ulivyomsikia kocha hapo mwanzo akizungumza Sven Vandenbroeck akiweka bayana kuhusiana na masikitiko yake makubwa ya kile ambacho Bernard amekuwa akifanyiwa. Ni kama kumekuwa na dhamira ya dhati kabisa ovu kuhusu kumchezea vibaya Bernard Morrison ili kumuumiza, lakini amezungumza mengi ikiwa ni masikitiko makubwa, akionyesha jinsi na namna ambavyo hakuridhishwa na jinsi ambavyo wamekuwa wakimchezea rafu tofauti tofauti, rafu ambayo nadhani iliamsha hisia kubwa sana pia za mashabiki, kocha na benchi la ufundi, hata viongozi wengine. Ni ile ambayo alichezewa rafu ya kawaida ya kimpira ya kupigwa na refa akaamuru iwe adhabu, lakini baadaye pia akakanyagwa tena vidole akiwa amelala chini mara baada ya kuchezewa rafu. Hicho ndicho ambacho hata yeye mwenyewe pia hakuridhishwa nacho na alionekana kureact na kuonyesha hali ya sintofahamu kuibua kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa mara baada ya hapo Haji Sunday Manara aliweza kuposti video ambayo inaonyesha tukio hilo lote la sekeseke hilo ambalo aliweza kuchukua nafasi, na akaandika, hii sio sawa hata kidogo, tunaondoka katika fair game. Katika dakika alizocheza Morrison akachezewa foul nyingi pengine kuliko wachezaji walioanza kwenye mechi. Bad luck, anakanyagwa vidole na kiatu bila hatua yoyote kuchukuliwa. Mpira ni mchezo wa kiungwana ndani na nje ya uwanja. Waamuzi wetu tunajua mnafanya kazi kubwa ya kutafasiri sheria 17, lakini lazima muwalinde wachezaji na vitendo viovu uwanjani, hususan kama wachezaji wenyewe ndio wanaoleta mvuto katika ligi yetu. Akawatagi TFF pamoja na TPLB ikiwa ni bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF. Hii ikuonyesha masikitiko ya makubwa kama klabu kwa kile ambacho kilifanyika ama kiliweza kutokea kwa upande wa BM3 Bernard Morrison. Na Bernard Morrison alikuja kucomment kwenye hii post ya Haji Sunday Manara kama ofisa habari na kumwandikia, don't worry boss, don't worry boss wangu, still tutawakera sana. Don't worry boss wangu, still tutawakera sana. Akamwambia usiogope boss wangu, bado tutawakera sana. Kuhusu kuwakera sana ni neno ambalo lilitokana na siku ile ya Simba Day ambayo ilizungumzwa ama Haji aliweza kulitoa, acheni ni wakere, na hivyo likachukuliwa hapo, na ndio ambalo amekuwa akilitumia Bernard Morrison kwa siku za hivi karibuni kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Ni moja kati ya wachezaji alionyesha vituko na kwa kiasi kikubwa kuwa moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa pia amekuwa na furaha ya aina yake pale Simba Sports Club. Tumeshuhudia furaha kubwa alionayo ikiwa ni pamoja na soka safi ambalo kila muda alikuwa akiupata pia amekuwa akifanya hivyo. Ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia nadhani vinatengeneza umuhimu mkubwa zaidi kwake na kuendelea kuwa moja ya vitu bora zaidi kwa upande wake na kwa pande Mwingine, na nadhani hili ni moja ya jambo ambalo nadhani pia limeendelea kufanya na kusababisha kuweza kuona utofauti uliopo kati ya rafu anazochezewa yeye na baadhi ya wachezaji, kwa sababu wanamkamia sana nadhani, na hii ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha hata mara nyingine pia wachezaji wa timu pinzani kuingia kwenye lawama tofauti tofauti. Hii ni mara baada pia ya kuweza kutafasiri, kuangalia na kuona tofauti ya kile anachofanyiwa na wanapofanya kwa wachezaji wengine. Kwa nadhani mambo unaweza kuona jinsi ambavyo marefari wanatakiwa wawe fair, na Morrison, this is too much. Ni kama wapinzani wamemkamia na anachezewa rafu ambazo ni za hovyo sana, na hakuna adhabu yoyote inayotolewa mahususi kabisa kuweza kuhakikisha wanakomesha na kuweza kulimaliza swala hili. Kiangalia dakika chache alizoingia tu, kama na kumbukumbu nzuri ni kwamba aliingia kipindi cha pili dakika ngapi sio ile, katika mchezo ule ambao kwa kiasi kikubwa alikuwa moja ya wachezaji ambao waliingia, na kumbuka dakika 77 wakati anatoka Clatous Chama na kuingia mzee wa kuwakera BM3 Bernard Morrison kwenye VPL kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, na hapo kuanzia dakika 77 hapo mpaka inamalizika hiyo mbungi kama dakika 13 alikuwa na wakati mgumu sana Bernard Morrison kuweza kuhakikisha kwamba anajilinda, lakini pia alichezewa rafu nyingi sana kuliko mchezaji mwingine yoyote. Hii ni moja ya taarifa ambazo zabidi zikufikie popote pale ambapo upo kuweza kuzifahamu na kufahamu kile kinachoendelea. Lakini kubwa zaidi la kufahamu ni kwamba ndio hivyo wameweza kulikemea vikali, lakini pia kuweza kulizungumzia. Ukisikia hapa Haji Sunday Manara alichokiandika, na yote kwa yote nadhani huo ndo mustakabali mzima wa kile ambacho hata mimi binafsi mara baada ya mchezo niliweza kuzungumza, na hata Ali Kamwe kwenye mambo yake 10 ni moja ya jambo ambalo alilipa consideration au kulipa kipaumbele zaidi kwenye kutazama, lakini kuangalia kile ambacho kiliweza kufanyika katika mustakabali mkubwa wa yote hayo. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika uchambuzi wa kina wa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri hapa nyumbani Tanzania, hata nje ya Tanzania. Bwana Ali Samatta ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambacho kitacheza Oktoba 11 dhidi ya Murugamba Burundi, ambao watakuja hapa katika dimba letu la Mkapa, na tayari Mbwana Ali Samatta yuko nchini Tanzania akiingia usiku wa kuamkia hii leo, ambako ataungana na wenzake ambao wameanza kambi siku ya jana na kuanza kufanya maandalizi kuelekea Oktoba 11 katika mchezo ambao ni ratiba ya FIFA na inafahamika na FIFA. Yote kwa yote, karibu sana katika show ya Kibabe, tunakufahamishana taarifa mbalimbali, kisha kwamba una subscribe ili kuzipata taarifa hizi mbalimbali kwenye maelekezo, lakini pia taarifa kwa undani zaidi.
I'm going to say something different first. I have the feeling that someone has put money on the head of Morrison. And the first one who can injure him, he gets a bonus. But I think that's completely wrong. Because when I see the opponent playing, they played 60 minutes on a tempo of old women. Morrison comes in and he gets kicked 5 times. So I have the feeling that we have to protect some offensive players and not to let them kick or be kicked. Football is to enjoy people, it's not to kill or to break people. That's the first thing I want to say about the game. Secondly, the team performance and how we played today was a bit different but good. Very satisfied about the clean sheet, the score of course, but especially about the energy that everyone has brought in. And the third thing about Yanga, that's in 2 weeks. First, it's international break. We enjoy the win today. And Yanga, that's not for now. That starts on next week, Monday.
The coach, last two games or some recent games, we saw you are using one striker, but today you have come with two strikers. Can you elaborate for us about that exchange?
No.
Why?
Because I don't want.
Coach, it has been very difficult to play in these pitches like out of Dar es Salaam. But today we have seen that Simba has played in this pitch and have been enjoying playing. What is the secret behind of doing this one?
The energy that everyone wants to put on in their effort. If you don't put energy, then you can have a lot of skills, but your skills, you cannot show them. So first it's the energy, first it's what you put in, and then the skills will make the difference, and that's what you saw today.